Na hii inaonekana pia ni picha mbaya, kwa sababu kama mtu ambaye mlikuwa naye ndani na mkamaliza kila kitu fresh, why inaendelea mpaka leo?
Unajua kwamba kitu kimoja kwangu mimi kama mimi kwanza ni niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawasawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia yani na, it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka unakuwa na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fulani wa kusamehe sana. Yaani mtu fulani wa na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekai si mimi kama mimi personally sikunjagi yani. Ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utataka tuishi hivyo nitaishi na wewe kwa hivyo. Unataka kuishi kiupendo utaishi kiupendo. Unataka kuishi kiupendo na kuacha baba yako mimi na baba yangu. Nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko alivyotoka, nafikiri asha kupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani. Nafikiri kitu kama hicho sikosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia nafikiri akauliza atakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti ana sema got love for me na nini. Unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sina tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu. Kama tunaanza ile lebo wakina Tale mkubwa kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana bado ya kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walizuma nao ndio maana kwa tukana.
Oh yeah. Eh.
Niamini kwa zuma. Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine kitu tofauti. Kumbe na wao pengine waliishi nao vile vile. Vitokea vitu kama sisi tulikwambia. Lakini ile kunipelekea mimi kumchukia mtoto, mimi sichukui vitu personal. Ukinitazama kiumakini, mimi sifanyagi vitu kushindana na mtu. Labda mtu tu atokee mwenyewe anataka kulazimisha kujishindanisha.
Yeah.
Kwanza kwangu mimi ni aibu. Ukiangalia tu namba zangu zilivyokaa tu wazi. Yaani mimi ni aibu sana kutokana na shindana na mtu. Yaani nafsi yangu mwenyewe, yaani ndio sina, siwezi yani. Kwa mtu akisema yeye ni mkali kuliko mimi sawa. Akisema anaimba kuliko mimi sawa. Anacheza show kuliko mimi sawa. Yeye ni hivyo vyote mimi sawa, mimi sina hela, mimi sawa. Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ni mkubwa zaidi ya mtu yote. Mimi nataka tu nitoe kazi zangu, watu wazipokee, nataka tu niongeze ajira, vijana wenzangu tuajiriane, tutengeneze, tushikamane.
Yeah.
Yaani tu natamani siku nikifa ili tuonyeshe kwamba jamaa hata alivyokufa alitengeneza mazingira huu na huu na huu na huu akapata shari ya kufanya hivi na hivi.
Oh yeah.
Kwa sitaki kuonekana eti ni bora kuliko mtu yote.
Yeah. Hapo umesema kuna post yake ulioneshwa na the way ambavyo anakukubali and stuff like that. Lakini hizi post pia zilipelekea kuendeleza hizo story. Mwanzoni kabisa ulipost wewe album yake ilipotoka last year, ni kama vile ukawa unaambia watu waende kwenye digital platforms kuisupport album.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanasubiri comment yake pale. It never came through, haikudondoka pale. Na hizo zilikuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii ndo zinaendeleza hilo tatizo. Kwa nini vitu bado mpaka vinaenda kwenye level ya kimitandao yani?
Unajua hata swala la hilo mambo kuanza na serikali ilianzia chini, lakini kama kupelekwa kwenye mitandao. Sana maana kama kuna mtu alipeleka kwenye mitandao atalimaliza kwenye mitandao. Kama ulitaka kulipeleka meza chini ingebaki chini. Unajua mimi sikufichi, niliwaambia, unajua mimi katika maisha yangu ya muziki nimepitia kitu kigumu sana. Sasa kwenye kuuza kazi zangu. Nilikuwa nauza kazi na watu walikuwa wanachukua hela yangu nyingi sana. Na mimi maisha yangu maisha muziki ni magumu sana. Na naambia zote wa Wasafi. Na wanajua mimi contract zangu na baadhi ya watu ambao nilifanya nao. Na naambia nyinyi mmepata bahati kubwa sana kwa sababu mimi naseleleka sasa hivi. Kuna vitu hamvipitii vigumu na nini. Kwa mimi nimekuwa katika mazingira ya wasanii kuwadekeza na kuhakikisha kama wanapata mafanikio makubwa sana. Ndio maana na muda mchache wanapata mafanikio na vitu kama hivyo. So si katika kuishi katika maisha kutaka sio kumdidimiza mtu kuminya. Mimi naamini kila mtu ana riziki mafungu saba, kila mtu ana riziki yake. Kwa ina maana hata sometimes ikitokea vitu, ndio maana sometimes sipendagi kujibu, siwezi kuongea, sipendagi, nasemaga tu bana, let it out.
Oh yeah.
Kwa hiyo sipendi kuvi entertain yani, napendaga tu mtu afuatilie muziki wangu. Sipendi kuonekana kunafuatiliwa jambo fulani ambalo kimsingi naona halina maana.
Oh yeah.
Kwa makini. Yeah.
All right, I think tunaendeleza mastori kibao, we'll come back for that, yeah?
Yeah, man.
Yeah, man. So tuko na Airtel right now na Airtel sasa hivi kupitia Airtel Money unaweza inakupa dakika kibao ya kuongea bure kila unapofanya miamala kupitia Airtel Money. Sasa hivi ukiwa na mtandao wako wa Airtel na ukiwa unatumia Airtel Money inakupa dakika kibao ya kuweza kuongea bure kila
At least kuwe kuna mchango wa Diamond WCB.
Okay, niseme kitu kimoja. Unajua mi mwanzo niliwaambia watu unapo ni support mimi, kusupport Wasafi, una support nchi nzima. Una support vijana kila kitu au bana. Sasa hivi tuzungumze tu, Rayvanny ana record label yake, ameshaanza kuchukua vijana na wasanii tofauti tofauti ambao pia wako pia kwenye label, wameanzisha record label zao.
Yeah.
Lakini wakati tunaanzisha media, mimi niliwaambia watu, niliwaambia kwamba hii media haiko hapa kwa sababu ya Diamond na Wasafi. Ipo kwa sababu ya kuempower youth, watu wanaokuja. So kila mtu ni mshike direct, lakini kuna watu nimekupa mfano tu kama Mabantu.
Yeah.
Kama Mabantu sasa hivi ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Lakini nafasi kubwa imepewa kutoka hapa Wasafi Media. Havi bwana, juzi tulikuwa tunazungumzia nyimbo ya nani yule, anaitwa nani yule?
Big Y.
Salama Leko, that's my favorite song.
Big Y, yeah.
Okay.
Na of course sometimes tunazungumza na music department kuhusiana na masuala ya nyimbo, kwa sababu lazima kitengo kiboreshe. Mimi najua muziki, so kuna muziki naweza kusikia mimi nyimbo nimeletewa, alileta Lava Lava nyimbo Big Y. Kwa hiyo bwana kufika nikamwita Rajeni nikamuonesha nyimbo nzuri play. Umeona bwana? Na nikakuta yeye mwenyewe pia anajitoa na anapenda kutengeneza, sio na jingo niletewa hivyo, nikamwambia yeah, unajua hivyo. Kwa hiyo maana support anapewa kubwa sana na katika activation na vitu tofauti tofauti. Hizo ni sehemu ambazo tumetengeneza platform kama hizo Wasafi Media za kuwashika tofauti tofauti.
Yani imekuwa mentioned na platforms kama kubwa za muziki duniani kama Billboard, hata ukiingia kwenye Grammy wana mention and stuff like that. Umeweza kusaidia wasanii wachache ambao wako WCB na bado nadhani kuna mipango kama hiyo, lakini nadhani mtaani mimi na wewe tutakubali kwamba kuna talents nyingi sana, kuna vijana wengi sana wana vitu ambavyo wanatamani na wenyewe washikwe mkono waweze kuonesha talent yao na kuendesha maisha yao kupitia sanaa zao. Una plan gani kubwa, una ndoto gani kubwa ya kila talent ambayo ipo mtaani inaweza isisainiwe WCB, at least kuwe kuna mchango wa Diamond WCB?
Okay, niseme kitu kimoja. Unajua mi mwanzo niliwaambia watu unapo ni support mimi, kusupport Wasafi, una support nchi nzima. Una support vijana kila kitu au bana. Sasa hivi tuzungumze tu, Rayvanny ana record label yake, ameshaanza kuchukua vijana na wasanii tofauti tofauti ambao pia wako pia kwenye label, wameanzisha record label zao.
Yeah.
Lakini wakati tunaanzisha media, mimi niliwaambia watu, niliwaambia kwamba hii media haiko hapa kwa sababu ya Diamond na Wasafi. Ipo kwa sababu ya kuempower youth, watu wanaokuja. So kila mtu ni mshike direct, lakini kuna watu nimekupa mfano tu kama Mabantu.
Yeah.
Kama Mabantu sasa hivi ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Lakini nafasi kubwa imepewa kutoka hapa Wasafi Media. Havi bwana, juzi tulikuwa tunazungumzia nyimbo ya nani yule, anaitwa nani yule?
Big Y.
Salama Leko, that's my favorite song.
Big Y, yeah.
Okay.
Na of course sometimes tunazungumza na music department kuhusiana na masuala ya nyimbo, kwa sababu lazima kitengo kiboreshe. Mimi najua muziki, so kuna muziki naweza kusikia mimi nyimbo nimeletewa, alileta Lava Lava nyimbo Big Y. Kwa hiyo bwana kufika nikamwita Rajeni nikamuonesha nyimbo nzuri play. Umeona bwana? Na nikakuta yeye mwenyewe pia anajitoa na anapenda kutengeneza, sio na jingo niletewa hivyo, nikamwambia yeah, unajua hivyo. Kwa hiyo maana support anapewa kubwa sana na katika activation na vitu tofauti tofauti. Hizo ni sehemu ambazo tumetengeneza platform kama hizo Wasafi Media za kuwashika tofauti tofauti.